Angalie na mheshimiwa mwakilishi, mtupatie Honda ambazo kwamba katika jimbo letu litatuendeleza kufanya shughuli zetu za kila siku.
Upande wangu pikipiki mbili mwezi ujao zitafika. Nimepokea changamoto hiyo. Kwanza niseme hizo reflector zote nitawapa, zitakuja na helmet kadri ya uwezo nitakapopata kidogo kidogo, tutatuma tuma mpaka zienee tukijaliwa. Sawa. Kwa hiyo hizo changamoto zote mbili zitafanyiwa kazi. Nafikiri sio kitu kikubwa sana na mtakuja kupata inshallah. Na kuna reflector kidogo ilikuwa ninazo hapa tayari kwenye gari zimekaa. Kwa hiyo hizo nitawapa sasa hivi, lakini ni kidogo tu, lakini nitakuja kutuma ili zitimie idadi zote. Mimi nimekuja kuwasikiliza, labda kuna changamoto gani au labda kuna kitu gani tunaweza tukafanya ili tufanye kazi vizuri zaidi. Pengine na nyinyi mna changamoto. Kwa hiyo nikaona naambia bora niingie humo hapo nipate kusikiliza. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yote hayo ni ya mantiki na tuyazingatie. Usalama ni kitu muhimu sana, na pia kama alivyosema magendo, madawa ya kulevya, haya mambo hatuyataki jamani, hatutaki katika jimbo, hasa hatutaki wilaya nzima, hatutaki Pemba nzima, kwa sababu sio sehemu sahihi wala yani vitu vibaya sana. Ikiingia kidogo tu kwa vijana huku na kule, inasambaratika haraka haraka, unakuta watu tayari wanaanza kupoteza ule msimamo tena wa kuunda uchumi unaharibika. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana. Mkipata information yoyote, mkiona kwamba labda mmempakia mtu ambayo kidogo na wasiwasi naye, toeni taarifa. Mkiona kidogo chochote tu, huyu labda hivi nimepata taarifa fulani, toeni taarifa. Huku tuwe katika safe side, tusiingie katika mambo hayo, tusiwe wala tusikaribie katika hivyo vitu, maana tuna malengo makubwa sana katika jimbo hili. Tuna mengi sana, tunaanza kuyapigania chini chini chini, tunaenda mbio sana, na tunaenda mbio haya yatakuja kuwanufaisha nyinyi nyote. Pambana ili kukuza uchumi wa jimbo letu, ili mnufaike nyote wakazi wa hapa. Kwa hiyo tukianza tusiingie kule kwa ambako kutatuharibia. Mambo mazuri yanakuja, na tukiwa tuko salama, tuko vizuri, ndipo watu watakuja. Lakini hao wawekezaji nao wanakuwa wanaangalia angalia, huku vipi, kuko salama, kuko vizuri, hakuna hivi, hakuna ubaya ubaya, ndio unakuta wanakuja. Kwa hiyo tuendelee kuwe kama tulivyo hivi, Tuwe na amani, tuwe na jina zuri, tuwe na upendo. Yani hata tukizungumza huko watu waje haraka haraka tu, huko hakuna shida, tuendee.
Zile changamoto zenu mlizo nazo zileteni. Nadhani umepewa changamoto ambazo kwamba kwa muda huu ni changamoto kubwa kwa wanachama, lakini pia mheshimiwa mbunge, kulingana na barua zetu ambazo kwamba tumezituma kukutana na wewe, kwa kweli ukasema kwamba leo upate kuzungumza na sie, tumefarajika kwa kweli kuona kwamba unatoa mashirikiano siku hadi siku. Upande wao BodaBoda waliopo kituo hiki cha Micheweni, ikiwemo na mimi mwenyewe, lengo kuu ambalo kwamba tuliweza kutuma barua hizo ni kuhusiana na swali zima la kituo chetu au jimbo letu la Micheweni kuhusiana na mwenendo ambao kwamba kwa sasa hivi tunataka tuende nao. Tumeweza kupata miundombinu ya barabara, lakini hatujapata miundombinu ya rasilimali ambayo kwamba hii inaweza ikaingizia kikundi chetu. Kwa kwenda mwendo kasi tukakuacha salama. Ni lazima sisi tunapambana na wewe. Hili ndilo suala ambalo linatupunguzia. Lakini kwa sababu sisi tushaambiwa kwamba tumejitahidi, ni kwa sababu watu wetu walipata mafunzo. Mheshimiwa DC, kwamba kwa turatibu sisi utuombe angalau ofa moja ya kuja wale maafisa waje watupe road license hapa hapa kituoni petu. Tena vizuri. Alafu tumpe orodha watu wetu ambao wataka leseni ni wangapi.